Kwa majina naitwa Hussein Mtitwa, ni msemaji wa tawi la Yanga on Fire, tawi lenye nguvu na ushawishi, tawi lenye kutoa kila aina hamasa pale ambapo timu yetu ya Yanga inapocheza. Na hivi leo tumeongozana pamoja baadhi ya wanachama wa tawi hili na viongozi waandamizi, tumekuja katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala kuja kutoa msaada katika wodi ya wazazi na Njiti. Kwa hiyo tuliongozana pamoja, tumekusanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, tumekuja kuigusa jamii ambayo ilikuwa ina uhitaji maalum. Hao unaoona hapa ni baadhi ya wanachama na viongozi waandamizi, na niwashukuru wanachama wote ambao wamevuruga ratiba zao kuacha kila kitu, ambao wameguswa na jambo hili. Tumeungana kwa pamoja ili kuweza kulifanikisha zoezi hili. Nawashukuru sana wanachama wote wa tawi la Yanga on Fire.
Mnajisikiaje baada ya kufika hapa na kufanikisha kutoa kile ambacho mlikuwa mnakusudia?
Jibu.
Tunajisikia faraja sana kwa sababu tunafanya kile ambacho klabu yetu waga inakifanya siku zote. Kwa hiyo lazima tufanye kama klabu yetu inafanya. Na ni faraja kinachofika haraka, especially ni watoto wadogo, wengine bado hawajakamilisha muda. Mimi naamini ndio waga sadaka tosha na inafika haraka kwa imani yangu kwa Mwenyezi Mungu. Naamini tulichokifanya ni kitu kikubwa. Mungu anaona na tujalie tutapata ushindi inshallah. Ushindi muhimu na magoli ya kutosha.
Amen.
Yanga on Fire ni miongoni tu mwa matawi mengi ya Yanga Africans. Mna lipi la kusema kuyaambia matawi mengine ya Yanga Africans?
Kwanza mimi ni katibu wa hili tawi la Yanga on Fire, naitwa Mido Hamza. Kutoa sadaka sio ni Yanga on Fire tu, tawi lolote ambalo linahusu Yanga, au sio lazima liwe tawi la mpira miguu, Ni jamii yote ambayo ina uwezo wa kutoa sadaka kwa watu wetu, Kama wazazi wengine unakuta yatima, unastahili kutoa. Na hii kutoa sadaka sio utajiri yani, Ni maamuzi tu ambayo.
Kwamba watu tujitoe. Kuna jamii nyingi sana zenye uhitaji maalum, kila mtu kwa nafasi yake. Unapokuja hospitali ndipo unapogundua kuwa watu wanaumwa na watu wanahitaji, wanatuhitaji sana sisi jamii ambayo inaotuzunguka. Sisi kama tawi la Yanga on Fire, wanachama na viongozi waandamizi, tunaishukuru sana uongozi wa hospitali ya Mwananyamala kwa kutupa nafasi ya kuja kushiriki hili zoezi, lakini pia wametupa ushirikiano. Lakini pia shukrani za dhati kabisa tunawashukuru Mpenja TV kwa kuwa na nyinyi bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho. Tunawashukuru sana, na pale ambapo mkituhitaji Mpenja TV, sisi kama tawi la Yanga on Fire tutawapa ushirikiano. Yanga on Fire, ujanja ni kadi bila malipo, gusa achia, awi.
Moto wa kuotea mbali, kujisajili, ni mzigo, twende kwao. Awa.